Uniambie, baada ya msiba tu kutokea kupata taarifa kwamba ndugu yenu amefariki, ni jambo gani ambalo kama familia mkakaa mkalipanga mpaka ikafikia hatua ya kusema kwamba achomwe moto badala ya kuzikwa kama tulivyozoea sisi wa Tanzania katika tamaduni yetu?
Taarifa za msiba za ndugu yetu kufariki zilikuja pamoja na taarifa za kuchomwa moto, yani siku moja, siku hiyo hiyo.
Siku hiyo alivyokufa tu
Yani alivyokufa zilikuja na taarifa pamoja za kuchomwa moto.
toba gari imezima.
Kwa hiyo hatujui ilipangwa saa ngapi, ilifanyika saa ngapi, walikaa kina nani. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukawa kama tumeamaki. Hiki ni kitu gani? Yani
Na marehemu aliumwa kwa muda mrefu mpaka akatoa usia huo.
marehemu alikuwa anaumwa, pia marehemu alikuwa anatumia alcohol. Kwa hiyo sasa hata huo usia uliachwa katika mazingira gani sisi hatujui. Taarifa iliyotoka kwamba mama anasema kwamba mwanae aliacha usia, akifa achomwe. Akaombwa usia ambaye mwanae aliuacha. Akasema alitumiwa email. Huyu kakangu amesoma Australia. Kwa mama anasema wakati kijana yuko Australia alimtumia email kwamba mama nikifa nichomwe moto. Kwa watu waliokuwa karibu ambao walitumwa pale wakamuuliza tunaweza kuiona hiyo willing, akasema ilipotea katika harakati za kuhama. Hiyo ni kutokana na watu waliotumwa. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kama ndugu zake hamkukubaliana na hilo swala?
Sisi kama ndugu hatukukubaliana kuchomwa kwa sababu sio tamaduni wala sio mila. Tena sisi ni Wachaga. Kwa hiyo tuliona ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo tulitamaki. Kwa hiyo siku ya Jumamosi mama alimtuma ndugu yake aje kuleta taarifa hapa nyumbani. Ya Jumamosi yule mama alimtuma dada yake kuja nyumbani kuonana na baba yetu mdogo, ambaye ndio mdogo wa baba yangu aliyobaki. Kwa alivyotuma yule dada yake alikuja akamkuta tayari mzee amekaa na baadhi ya ndugu zake. Yule dada yake na mama yangu akasema ametumwa kuleta ujumbe kwamba kijana amefariki, na mzee akamuuliza kwa sababu taarifa za kufa na kuchomwa zimekuja siku moja. Kwa hiyo mzee akamuuliza dada yake na mama yangu yo wa kambo, akamwambia kulikoni? Sawa, hizo taarifa umetuletea sisi, mnataka tushirikije? Kwa sababu taarifa tayari zilikuwa mnataka tushiriki kama ndugu, tuchange rambirambi au tushiriki, yani tunapokuja kwenye huo msiba ambao mnakuja kutuambia leo, mnataka sisi tushirikije? Kwa sababu tumesikia nyinyi mmeshapanga taratibu zenu ambazo sisi hatuko tayari kushiriki, hizo za kuchoma.
Hizo za kuchoma. Kwa hiyo sasa baada ya hapo, baadaye mkachukua hatua gani kama ndugu?
Baadaye mzee alisema yeye hatashiriki, ambaye ni baba yangu mdogo. Alisema kwenye huo msiba mimi siwezi kushiriki kwenye kuchoma mwili, ambaye anataka kushiriki ashiriki, lakini mimi sitashiriki, ili jambo ni geni na kwetu tunaona kama ni laana. Aidha tuthibitishe kweli marehemu alisema anataka kuchomwa na walikuwa watu wangapi, na sheria za willing zinafahamika. Mtu anapotoa willing lazima awe na akili timamu. Lazima kuwe kuna mashahidi watatu ambao ni ndugu zake, watatu ambao ni ndugu zake. Hayo yote hayatekelezeka.
Mama hakuwa hata na kitu kimoja.
Hakuwa hata na kitu kimoja.
Hata huo usia wenyewe pia mama hana.
Hana.
Na mama alikuwa yuko serious kabisa, ameshikilia kwamba anataka mtoto wake achomwe.
Wametumwa mpaka viongozi kwenda kumuomba, amekataa.
Viongozi wa dini.
Wa dini.
Akasemaje?
Akasema anachoma, anasimamia wosia wa mwanae.
Na alikuwa anaenda kumchomea wapi?
Alikuwa anaenda kumchomea makumbusho
Pale wanakochoma mabaniani.
Mabaniani. Sipajui makumbusho, lakini nimesikia ni makumbusho. Yaani sikuwa najua hata kama makumbusho anachoma mabaniani. Yeah.
Na mpaka sasa hivi sasa mmefikia wapi? Ye mama anasemaje? Kwa sababu nimesikia kama kuchomwa kwenyewe ni kesho.
Kuchomwa tumefanya juhudi. Kwanza ukoo ulimwandikia barua kwamba haachi hicho kitendo ambacho anataka kukifanya. Hiyo namba moja. Namba mbili, ukoo umechukua ukaamua kufuata sheria kwenda mahakamani. Kwa stopping order imetoka, nadhani kesho siku ya Alhamisi kutakuwa Kisutu pale wakati hiyo kesi inasikilizwa. Ndio.
Ili hakimu anajua sasa kama yeye nani kwamba kuna mahakamani.
Anazo taarifa.
Na atakuwepo kesho mahakamani.
Sasa sijajua either atakuwepo au atatuma wakili wake, lakini kesho hii kesi ya msingi lazima isikilizwe kwanza.
Na ni mama wa aina gani? Ni mama msomi au labda kidogo ana shida au ni yuko sawa?
Umeuliza jambo zuri sana. Hili jambo ni la miaka 20 nyuma. Baba yetu amefariki miaka 20 nyuma. Wakati baba yetu alipofariki, hapo ambapo msiba kule ulipoenda, ile ni nyumba nyingine. Na hii kuna nyumba nyingine hapa Mlimani City. Kwa hiyo baada ya baba kufariki mpaka leo ninavyozungumza ni miaka 20 nimekuambia. Hatujawahi kugawanya mali za marehemu. Kila siku ni vita. Kuna vita za giza, kuna vita za hela. Marehemu ameacha mali zenye thamani ya kama bilioni 7. Katika bilioni 7, katika mimi na kaka zangu, mimi kaka yangu na dada yangu, mimi peke yangu ndo ambaye nimeweza kupewa kitu. Lakini wengine hawatapewa na uhakika watarushwa mpaka siku wanaingia kaburini. Lakini yule mama ameitangazia dunia nzima kwamba amegawa mali tayari za marehemu. Kwa hiyo ni mali zenye thamani ya bilioni 7. Ningependa uende hapo Mlimani City kwenye Ankole Bucha uangalie hiyo ardhi. Yaani mali zote nimezipeleka kwenye value ya hela. Kwa hiyo ningependa ile nyumba ya Kinondoni uliiona ikoje?
Ni ya kisasa nzuri kabisa ya ghorofa.
Sasa ya Mlimani City ni nahisi ni eneo kubwa na lina value kubwa kuliko hata lile, mara mbili au mara tatu. Ndio msiba unapohamia. Kwa hiyo katika mali zenye thamani ya bilioni 7 ameweza kunipa mimi milioni 200. Wengine kaka yangu na dada yangu hawajapewa kitu mpaka leo.
Na wewe ulibahatika vipi mpaka ukapewa?
Ni swala la maombi. Yaani nikueleze, unaweza ukanichukulia kama nilivyo, lakini Mungu alisimama baina yangu. Nimekuwa nikimwomba Mungu. Nimekuwa hata nikimshirikisha mchungaji wangu kuhusu jambo la familia. Yaani vita ambayo inapigana kwenye hii mirathi kwa miaka 20, Gea, sio vita ndogo sana. Nataka nikueleze, sio vita ndogo sana. Kwa hiyo hata hili jambo kuna uwezekano linashirikishwa kwenye njia mbili. Aidha ni amani nyingine au ni jambo lingine. Lakini vita ambayo imepigana kwenye hii mirathi na haijaisha bado, tuko miaka 20 mpaka leo, na hisi tunarudi mwezi wa
Kaka yako na dadako ni mama mmoja baba mmoja?
yeye na mama yake, kila mtu ana mama yake, lakini wao ndio walionisomesha mimi pamoja na baba yangu mdogo, kwa sababu wenzangu wote wamesoma nje. Mimi ada yangu kwenye shule hizi zetu za Kayumba ni shilingi 5,000, lakini yule mama alishindwa hata kutoa 5,000 mimi nisome, lakini alipeleka watoto zake nje wakasome kwa gharama.
Kwa hiyo mnasubiri mahakama itasema.
Sasa tunasubiri kesho mahakama itasemaje, aidha kama itamruhusu au itamkataza. Sisi tunachoshukuru, unajua tunafanya yale ambayo tusije tukalaumiana baadaye, umeelewa? Kwa sababu hili jambo linaweza ikawa ni la
Ni kweli.
ni nani umesikia amechomwa. Hiyo namba moja. Mtu anapotaka kuchomwa anaandika willing, si ndio? Willing ile anapeleka kwa ndugu zake watatu, na akiwa na akili timamu. Nimekueleza kakaangu alikuwa anatumia kilevi, kitu ambacho sio cha kawaida.
Aisee, poleni. Kwa hiyo ndo saizi unaenda hapo.
Pale siwezi kwenda mpaka nijue kama mwili utazikwa kweli au utachomwa, kwa sababu siwezi kushiriki mazishi ya kuchoma. What if nitaenda pale alafu kesho akasema wanachoma? Siwezi kushiriki.
Kwa hata akienda kuchoma mwenyewe hamtoenda.
Akienda kuchomwa tutaenda. Sio rekodi ndogo. Sasa hivi ndio watu wamekuja kugundua, kurealize hiyo miaka 20. Sasa hivi ndio watu wamekuja kuona kweli tulikuwa tunateseka sisi. Lakini amekuwa akipita huko kwa sababu baada ya mzee kufa, ukoo ulimsimamisha babangu mdogo kuwa msimamizi wa mirathi. Ulivyomsimamisha, mzee alipata matatizo, alipata ajali.
Alipata ajali.
Alipata ajali, kitu ambacho ilimpelekea kulazwa Muhimbili mwaka mzima. Yule mama ndo akaenda kuomba usimamizi wa mirathi.
Kabla hata hajafa. Kabla mzee hajafa.
Yaani huyu aliopewa usimamizi wa mirathi ni babangu mdogo. Mzee alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo baada ya ambaye ndo alikuwa msimamizi wa mirathi.
Ndo alopata ajali ni baba mdogo. Ndo msimamizi. Anizania baba yeye. Ndo baba yenu mzazi ni ndo alipata ajali. Baba mdogo.
Baba mdogo ambaye ndo alikuwa msimamizi wa mirathi. Sasa baba mdogo alivyokuwa msimamizi wa mirathi, huyu mama alikuwa akipita akitangaza kwamba shemeji yake anamdhulumu mali za kaka yake.
Wanawake wanatia huruma. Kwa kila akienda akisema shemeji yangu anataka kunidhulumu mali, kila mtu anaamini lile jambo, anamuonea huruma. Lakini sasa hivi ndio watu wamekuja kugundua huyu alikuwa ni mtu aina gani. Sijui, japo na mimi nayatilia mashaka kwa yale ambayo nayaona sasa hivi. Sina kingine, ni hayo. Ni hayo. Naamini Mungu sasa ni wakati wa Mungu umefika, amejidhihirisha. Familia
Unasema kuna mgogoro unaweza kaja pia kwenye kuzika sasa, mkikubaliana kuzika.
kwenye kuzika. Anaweza akasema kweli simchomi moto lakini namzika Dar es Salaam. Umeelewa? Ama sisi tukasema aenda kuzikwa alipozikwa baba yake. Unajua Wachaga huwa wanapenda kuzika kwao. Huu ni mgogoro ambao unauona mbeleni.
Haya, kama mlivyosikia, manake kuna jambo, ili jambo kama lingetokea lingekuwa ni jambo la ajabu na ingekuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia, au tangu nimeanza kufanya heka heka ije kutokea heka heka ya namna hii kwamba mtu amefariki Mtanzania. Kama mnavyojua mila na desturi zetu, mtu anapofariki huwa tunazika kwa taratibu zote za kidini, za kimila, haya vyovyote, lakini huwa mara nyingi tunafanya nini? Tunazika. Sasa hichi ambacho kilikuwa kinataka kutokea cha mtu amefariki halafu mama alikuwa anataka kumchoma moto kwa mujibu wa ndugu, wa baba mmoja wa marehemu, kwamba mama mzazi anadai kwamba alikuwa ameachiwa usia na mtoto wake kwamba akifa achomwe moto. Kwa hiyo jambo hilo limekuwa ni gumu kwenye familia ya upande wa baba wa ndugu wa baba mmoja. Walisema kwamba haiwezekani ndugu yetu amefariki halafu akachomwa moto kwa sababu ya mila na tamaduni. Wenyewe walikuwa wanasema wao ni Wachaga na ni Wakristo, kwenye ukoo hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo kidogo kukawa kuna mvutano kwamba ndugu yetu hachomi moto, na ilikuwa achomwe moto siku ya Alhamis kesho, nilivyosikia kwa mujibu wa ndugu kwamba alikuwa achomwe moto kwenye sehemu ambako mabaniani huwa wanachomewa moto, lakini ndugu amepinga mpaka kufikia hatua ya kwenda mahakamani kwenda kutoa taarifa ya tukio hili. Kwa hivyo tunavyozungumza bado kesi itazungumzwa kesho, yani itatolewa, yani hakimu atasema nini baada ya ushahidi kukamilika kwamba nini kifanyike, aidha azikwe au kweli achomwe kwa mujibu wa huo wosia ambao atakuwa ameuacha. Kwa hiyo bado naendelea kufuatilia. Kwa hiyo wewe endelea tu kuangalia Geah TV, utaweza kujua, tuweze kuyajua mambo haya yamekuwaje jamani. Mtu kufariki kwa sisi wa Tanzania, mtu afariki alafu achomwe moto, kiukweli kwa kwetu sisi hicho kitu hakipo. Lakini tutaendelea kufuatilia, halafu nitakuja kukwambia kwamba alichomwa au mahakama iliamua azikwe.